Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii ambacho kinakujia kila Jumapili hadi Alhamisi. Katika kipindi hiki kama ilivyo ada, tunazungumzia kuhusu masuala yanayoathiri Afrika, bara letu la Afrika kwa ujumla, hususan kanda ya Afrika Mashariki. Katika studio leo tunao wageni wetu wawili ambao tutaweza kujadili nao kuhusu masuala ya wahitimu kutoka vyuo vikuu na shida zao wanazozipitia. Karibuni sana, pengine tuanze kwa kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Salim Mohamed Madudu.
Naam.
Nimehitimu katika Chuo Kikuu cha Afrika katika kitengo cha uchimbaji wa madini ama geophysics.
Karibu sana tena kaka yetu Salim.
Naam, mimi kwa majina naitwa Rajab Shaban na nimeweza kuhitimu katika kituo cha sheria
Naam.
katika chuo kikuu cha International University of Africa.
Naam, karibu sana kaka yetu Rajab. Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyojua hii bara letu la Afrika ni kubwa, ni pana na shule za kusomea ni nyingi sana. Lakini je, ni shida zipi ambazo zinakumba wale ambao wataamua kwenda kusoma katika nchi ambao sio za kwao na ni mambo gani ambayo wanayapitia? Leo tuweze kujua kutoka kwa wageni wetu ambao wamesoma hapa hapa Sudan, sivyo? Na mmeweza kuweza kupitia mambo tofauti tofauti. Miaka mingapi mmeketi Sudan?
Mimi Sudani nimeketi miaka sita kuanzia mwaka 2012 mpaka nikahitimu mwaka 2018.
Miaka 6. Miaka 6 yani, lakini katikati ulikuwa unaweza kwenda nyumbani.
Miaka 6. Nilienda nyumbani mara tatu kusalimia wazazi, kuangalia jamaa kama miezi miwili, mwezi mmoja, kisha nikarejea.
Naam. Na kaka yetu Rajab?
Mimi niko na miaka 5 sahii kwa sababu nilikuja hapa 2013 na mpaka sasa 2018. Kwa hivyo nafikiri imefikisha miaka 5 sahii.
Una miaka 5. Si muda mfupi ukiangalia miaka 5, miaka 6 ni muda ambao unaweza pitia mambo mengi ukajionea mengi, hususan katika nchi ambayo si yako, hujazaliwa, hujui lugha. Sasa pengine nijue tu kwa nini ukaamua kuja kusomea mambo ya madini katika nchi ya Sudan? Kwa nini ukaamua kuja huko?
Kwanza kabisa, kwa nini nimesomea madini? Nimesomea madini kwa sababu madini ni kitu ambacho katika kaunti yetu ama nchi yetu kule tunaotoka, hususan sisi tukisema katika bara lote la Afrika kwa ujumla, ni kitu ambacho kipo kwa wingi.
Naam. Kweli.
Lakini elimu ya sisi kuweza kuyatoa yale madini ili atusaidie sisi wenyewe ndio bado hatujapata. Kwa hivyo mimi kuamua kusomea madini ni kuwa kwa sababu niliona kuna yani haja ya kuwa sisi tuweze kujua elimu hii ya madini, kwa sababu yale madini ni yetu na tusipojua jinsi ya kuyatoa, jinsi ya kufanya yaweze kutusaidia, hayatatusaidia.
Kweli.
Pili, kwa nini nimekuja kusomea huku Sudani? Sudani wako na raghba ya uchimbaji wa madini, kwa sababu tukiangalia hapa Afrika, Sudani ni nchi ya pili ukitoka nchi ya Afrika Kusini katika wingi wa dhahabu. Kwa hiyo wao wamechimba madini kwa muda mrefu, na pia hapa wamechimba mafuta ya petroli, kwa sababu pia petroli nimesomea.
Naam.
Kwa hivyo nimekuja hapa kwa sababu wao wana uwezo wa kuchukua ile elimu walionao hapa Sudani ikaenda ikaninufaisha kule kwetu nchini.
Kweli, yani hapo angalau unachukua manufaa kutoka nchi ya hapa unapeleka manufaa nyumbani.
Naam. Na napeleka kule nje. Naam.
Naam, kaka yetu Rajab, kwa nini ukaja Sudan?
Kwanza ningependa kutoa fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, kupeana shukrani kwa wazazi wangu kwa sababu wao ndio wamenipa fursa kama hii kuweza kujipata katika nchi kama hii.
Naam.
Jambo la pili, kwa nini Sudan? Unajua hii ndio swali ambao watu wengi wanajiuliza.
Wengi sana.
Ukiangalia kwanza kuna upana wa lugha, unaona. Ukiangalia kule nyumbani tulikotoka, wengi wetu tunakuwa tuna ambao tumejizoesha katika Kizungu na Kiswahili. Lakini ukija nchi kama hii unapata kuna Kiarabu ambacho ni lugha ya tatu ambayo umeongeza. Pili kwamba yani ile kupenda, yani kwa ni mtu mwenye kupenda kusafiri sana na kupenda kujua mengi, ndio maana nikajipata mahali kama hapa na kuweza kujua yani thakafa mbalimbali, yani utamaduni wa watu mbalimbali hasatan kwa nchi kama hii, na pia kuweza kujua ni nini ambacho kiko hapa na hakiko Kenya ama nchi ambayo mtu yote anatoka, na kuweza kufanya kuweka comparison katika yani hizi nchi mbili.
Naam.
Kulinganisha yani vile kulivyo Kenya na vile kulivyo Sudan.
Kulinganisha yani, naam, ndio. Alafu kitu nyingine, kwa nini nikasomea sheria ama kuwa yani mwanasheria, ni kwa sababu kuna ile yani kuwa na ile raghba ama kupenda kwa mtu mwenye kutaka kuona kwamba uadilifu inatendeka katika jamii, kutetea haki za wanyonge, kwa sababu ukiangalia katika nchi kama zetu kunakuwa na shida ambazo zinakumba wanyonge, na pia kuweza kuondoa baadhi ya yani matatizo ambayo zinakumba watu, hasatan kulingana na masala ya kazi.
Naam. Mhm.
Kuna watu wanakuwa ni wenye kutendewa mambo mabaya katika kazi zao, kupokonywa kazi bila sababu yoyote.
Kweli. Naam.
Kuna changamoto ambazo zinapata pia watu yani katika maisha yao hapa na pale, wamenyimwa haki zao.
Mhm.
Kuna watu wanapokonywa ardhi, wanapokonywa nini, na hawana zile sauti ya kuweza kutetea haki zao. Sasa ndio maana sisi tunakuwa ni wenye kuingia katika masala kama hayo.
Kujisimamia na kwa hivyo wewe ni msimamizi wa haki, mtetezi wa haki za binadamu.
Yeah. Ndio hizo sasa kabisa.
Sasa tukirudi ama Kenya kwa mfano, mimi nimetoka Kenya na mambo ambayo tuliacha nyumbani ama wakati ule ambapo yani watu wengi kabla hawajakuja Kenya, I mean, kabla hawajakuja mahali kama Sudan, unawaambia mimi naenda zangu kusoma Sudan, inakuwa wanakuangalia na jicho lile, jicho la Sudan. Kwa nini unaenda Sudan? Unajua, yani Sudan ni vita, Sudan ni jua, Sudan ni joto. Kwa nini uchague kwenda Sudan uache Kenya? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza na wanatuuliza sisi. Yani kivyenu kaka yetu Mwadudu, yani ukiliangalia hilo swala, kwa nini yani, ama unaweza jibu vipi mtu, kwa nini wewe ulichagua kwamba ni afadhali nije Kenya, I mean niaje Sudan, niache nchi yangu?
Mimi hiyo changamoto ni kitu ambacho mimi nimekipitia kwa muda mrefu sana, kwa sababu nikikumbuka mwaka 2012 nikija hapa, mimi nilitumia ndege iliyokuwa inatoka Nairobi inaenda zake Sharjah inakuja hapa, inaitwa Air Arabia. Sasa hiyo ndege nilipanda na mtu mmoja, kama sikosea, anatoka India.
Mhm.
Huyo jamaa nilipanda naye siku moja, akaniuliza, mzee unaenda wapi? Kwa sababu yeye alikuwa anaenda Sharjah kibiashara.
Mhm.
Akaniuliza, mzee unaenda? Nikamwambia mimi naenda Khartoum. Khartoum kwa biashara ama kufanya kazi? Nikamwambia naenda kusoma. Akaniambia wewe unatoka Nairobi unaenda Khartoum, si unarudi nyuma? Sasa hiyo ni changamoto ambayo mimi nilikuwa sijafika hapa Sudani.
Naam.
Lakini aliponiuliza hivyo akili yangu kwanza ikaanza kupata tabu, kwa sababu kwa nini huyu ameniambia hivi? Ananiambia mimi naenda Khartoum na Nairobi kibiashara, lakini nimeenda nchi zote, lakini hakuna vile unaweza niambia wewe unatoka Nairobi uje Khartoum kusoma. Lakini mimi sikufa moyo, nikaendelea nikaja. Lakini muda ulivyokuwa wasonga na kuangalia shughuli zinazokwenda, ni kuwa nilinufaika zaidi kwa hapa kuliko kule Kenya, kwa sababu vitu ambavyo nimeviona kwanza katika hichi chuo chetu, kuna watu kutoka nchi tofauti tofauti, tamaduni nyingi, unajua. Saizi mimi nikienda nchi yote barani Afrika, nikishikwa na tatizo, sikosi mtu ambaye naweza mpigia simu ama kumuuliza vipi akanisaidia.
Mhm. Mhm.
Sasa kuja hapa Sudani kumenufaisha kwa njia tofauti tofauti. Kwanza niliposema kuanzia pale mwanzo, nimesema kuwa hapa hawa wako na tajriba, wamechimba madini kwa muda mrefu kuliko sisi kule Kenya.
Naam.
Na pili, kuna hiyo kuwa nimejua njia mbalimbali za kuishi na watu, pia nimejua watu tofauti tofauti, watu nchi wanafanya nini, huku wanafanya nini. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeninufaisha zaidi kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia.
Mhm. Ungenufaika nyumbani Kenya.
Naam.
Kusema kweli, changamoto mimi kwanza naweza sema kwamba kutoka Kenya kuja huku nilikuwa sijajipanga kwamba nitakuwa ni mwenye kuja kusoma hapa.
Ulikuwa umepanga kuja kufanya nini?
Mimi nilikuwa nimepanga tu nakuja kuona yani Sudan iko vipi na alafu nirudi nyumbani, kwa sababu nilivyofika hapa nilichoona kwanza kilinistaajabisha.
Alafu urudi nyumbani.
Tuanze kwanza na hali ya anga, kwa sababu kuna joto.
Mhm.
Pili ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambazo yani kwetu Kenya ama kwetu nyumbani tunakuwa ni wenye kufanya, lakini hapa hatufanyi.
Hawafanya. Naam.
Changamoto kubwa ambayo ilinipata ni lugha, sana sana Kiarabu.
Naam.
Nilipopata shida kwa lugha ya Kiarabu ni kwamba nilikuwa nashindwa kuweza kuzungumza na wakazi wa nchi hii.
Mm.
Lakini hii ikakuwa ni changamoto kwangu, lakini nikakuwa ni mwenye kujipa ile yani changamoto ama kujipa moyo kwamba mbona nirudi Kenya wakati naweza kaa hapa na niweze kujua hii lugha, kwa sababu yenyewe lugha yenyewe pia ni yenye ufasaha mwingi na iko na ni pana, inatumika katika nchi mbalimbali.
Lugha. Naam. Naam.
Na ukiangalia nilivyokuwa nimetoka nyumbani ile kusoma sheria wala nini hatukumaliza, lakini tukajipata hapa, nikaona kwa nini tusiendeleze, hatuweze kujua Yani sheria lakini kwa lugha nyingine.
Mhm.
Na hii ikawa ni fursa na nikawa nimeipenda na nikakaa hapa. Na pia nimeweza kujua vitu mingi, na kile naweza sema ni kwamba niko katika yani marhala au ni katika stage ambayo naweza sema ni rahisi kupata kazi kulingana na watu ambao wamekuwa kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu kwamba unapata watu utamaduni tofauti na watu kutoka nchi mbalimbali.
Naam. Mm.
Na hii ni kitu ambayo mwenyewe nimefurahia kwa sababu at least sasa hii pale niko naweza kujisimamia na nikaenda kuishi nchi yoyote na nikakaa na watu vizuri, kwa sababu nishajua vipi nitaishi na jamaa ametoka yani Ulaya ama jamaa ametoka Afrika wala wapi kwingine.
Mhm.
Na hii ni kitu nzuri kwa sababu mwenyewe nimefurahia kwa sababu naona kwamba naweza ku survive yani kama wanavyosema mahali yote katika ile.
Yani inakufungulia akili na inakupatia, yani unaweza kuishi na watu tofauti tofauti na tajriba ya kuishi na watu tofauti tofauti.
Aiwa kabisa. Na aiwa kabisa hivyo.
Sasa kama tulivyosema, yani tumeweza kutoka Kenya na kama nilivyokuelewa kwamba uliweza kuanza nyumbani alafu ndio ukaja ukaendelea ukiwa Sudan. Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza na tunaulizwa sisi wenyewe, je, elimu ya Kenya ama ya Sudan, tunaweza sema kwamba elimu ya Sudan ni bora kuliko ya Kenya ama zile nchi ambazo tumetoka, ama ni sawa kwa sawa ama iko kwa chini? Kwa mtu ambaye anataka kuja, kwa mfano kuja kusoma Sudan, unaweza mwambia abaki Kenya ama aje Sudan?
Kwa swali kama hilo kwanza nitasema kwamba elimu kulingana na mimi ninavyoona kwamba I think elimu ni mtu mwenyewe kwanza.
Naam. Mhm.
Kwa sababu kuna mwalimu na kuna wewe mwanafunzi.
Naam.
Unaweza pata kwa mtu anasoma nyumbani na ndio anafanya vibaya, na kwa mtu anasoma nyumbani anafanya vizuri. The same case ina happen hapa, unaona. You find kuna mwanafunzi hapa anajitahidi sana na akienda nyumbani ako bora kuliko yule ambaye ako nyumbani.
Mhm. Niko nyumbani.
Kitu ya pili ni kwamba mtu akitoka kule nyumbani akija hapa anajua ni nini ambayo imemleta hapa.
Naam.
Unaona? Na elimu ndio haziko sawa kwa sababu ukiangalia lugha yenyewe kwanza ni tofauti. Na manufaa ama elimu unayopata ni zaidi kuliko ile ambayo utaipata nyumbani. Changamoto ambayo inakupa elimu labda tuseme katika syllabus, sijui nakitaja Kiswahili lakini syllabus mimi ninavyojua ni kwamba nyumbani kidogo watu wako mbele sana kulingana na, lakini kadri tunavyoenda na watu wanavyojitahidi kwa kichuo, yani tuseme IUA kwa sasa, yani kuna teknolojia mbalimbali ambazo wameweza kuweka ili iweze katika wanavyosema 21st century technology ama teaching ambayo ndio inatumika katika chuo kama kile.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo hatujaachana mbali, inaboresha zaidi hiyo ndio
Kwa hivyo yani inaboresha zaidi elimu ambayo iko hapa. Okay. Ki maoni yako?
Na mimi nakubaliana na kakangu kwa sababu mimi nimesoma Kenya mwaka mzima na nikaja tena nikaanza tena mwanzo hapa Sudani. Sasa kusema elimu ya Kenya na Sudani moja iko juu ingine iko chini itakuwa ni uongo, kwa sababu ukiangalia mbinu ama mfumo unaofuatwa katika elimu zote uko sawa, lakini mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu tukifika chuo kikuu tunaambiwa 25% peke yake tunapewa na mwanafunzi, mwalimu 75% anajitafutia mwenyewe.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa wewe utaingia pale, tuseme hapa chuo kikuu chetu cha Afrika wanakufundisha Kiarabu.
Mhm.
Changamoto utapata pale mwanzo kwa sababu lugha huielewi vizuri, ukiingia pale ndani huelewi. Lakini kitu ambacho utajua ukitoka ukienda katika maktaba ukisoma mambo yale yale, kwa sababu nikiangalia katika mimi ile syllabus mimi nimeangalia University of Nairobi na sisi kile ambacho tunafanya kiko sawa. Kwa hivyo vitabu vipo, internet iko, kila kitu kipo. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe utakavyosoma utakuwa bora, kama utasoma vibaya utakuwa uko bora.
Mhm.
Kwa hivyo kusema kuwa elimu ya nchi hii iko juu kuliko elimu ya nchi hii, mimi hapo sikubaliani nayo.
Mhm. Yaani kwa ufupi elimu ni ijtihada na kwamba iko sawa kila mahali, ni wewe uitafute kwa njia ile unayoweza kuipata.
Elimu kabisa unayoweza kabisa.
kabisa.
Okay. Sasa nimekuja nimesoma vizuri alhamdulillah, kama vile nyinyi mlivyomaliza kusoma, yani katika vitengo vyenu tofauti tofauti. Je, ile certificate ambayo utaibeba uende nayo Sudan ni kitu ambacho kitakuwa kinakubaliwa ama itakwenda kuleta shida? Yani inakubaliwa katika nchi zingine peke yake kama vile Sudan na kaskazini kwa Afrika, ama inakubaliwa pia katika zile nchi tofauti tofauti ambazo watu wametokea?
Mimi kufikia sasa sijasikia mtu ameenda Kenya akaambiwa certificate ya kutoka nchi Sudani haikubaliki.
Mhm.
Kwa sababu kitu ambacho kipo ni kuwa wale huwa wanataka kuhakikisha kuwa ile nchi uliotoka hii certificate inajulikana, inakubalika, ile chuo kikuu ulichosoma kinatambulika. Hicho ni kitu muhimu.
Wakishajua kuwa kinatambulika kule wanakitambua, kwa sababu nimekwambia ni hii syllabus iko sawa, kama alivyosema kakangu, syllabus iko sawa.
Mhm. Naam.
Sasa wanaangalia tu chuo ulichosoma kinatambulika ile nchi uliotoka. Kama kinatambulika basi wako sawa, kwa sababu Afrika ni hii moja.
Naam.
Huwezi kusema kuna nchi nyingine ambayo inawapa watu elimu ambayo sio, na kuna nchi zingine ambazo elimu zao ndizo.
Nyingine. Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, usiende mbali.
Studio.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, ambapo leo tunazungumzia kuhusu shida na yale wanayopitia wanafunzi ambao wamehitimu kutoka shule ambazo haziko katika nchi zao, yani nchi za nje, yani lakini hapa hapa Afrika. Naam, sasa kama tulivyoanza, kwanza karibuni tena wageni wetu wa leo.
Shukran.
Na kama tulivyoanza katika kujua kule mlikotoka na mpaka sasa hivi mmekuja hapa Sudan na sababu za kuja hapa Sudan.
Shukran.
Naam, sasa tukiendelea kuja hapa Sudan, kuna taratibu ambazo zinafaa zifuatwe kwa kila mwanafunzi wa kutoka nchi yoyote ambaye ameweza kutoka nje na amekuja hapa Sudan, sivyo?
Naam.
Sasa pengine ni taratibu gani za kufuata na ni changamoto zipi ambazo zinakumba wakati wa kufuata taratibu hizi?
Kweli kwanza ningependa kusema kwamba utaratibu upo katika nchi mbalimbali, unaona.
Mhm. Naam.
Na kwanza tukiangalia kwanza nchi ambayo sio wenyewe tumetoka.
Mm.
Kwanza kabla huja hapa lazima ukuwe ni mwenye umehitimu yani chuo cha sekondaria wala chuo cha sekondaria ndio
Naam.
Pili.
Mhm. Shule ya upili, shule ya upili.
cha upili kweli. Baada ya hapo lazima ukuwe umefikisha yani kuna yani grades ama daraja mbalimbali yani umefikisha yani katika matokeo yako wewe mwenyewe kama mwanafunzi.
Naam. Mm.
Baada ya hapo kuna kwenda katika wizara ili uweze kuangalia yani vyeti vyako kweli umehitimu, umefanya vizuri, una ruhusa, unaweza kwenda. Baada ya hapo kuna yani passport ya kuweza kusafiri.
Mhm.
Kisha kuna kwenda katika embassy ya Sudan uweze kuangalia yani kuna process ambazo unaweza kufuatilia ili uweze kuwa ni mwenye kusafiri.
Naam.
Lakini changamoto ambazo zinapata watu ni kwamba unapata si watu wengi ambao wanakuwa ni wenye kujua hizi utaratibu.
Naam.
Na unapata mtu anafanya taratibu moja, anaacha nyingine, anafanya nyingine, anaacha nyingine. Na hii inakuwa ni yenye kudelay. Changamoto nyingine unapata kwamba kuna watu ambao wametoka katika familia ambazo zinapata shida katika kuweza kupata ile tikiti ya kuweza kusafiri.
Mhm.
Nyingine unapata kwamba kuna watu ambao kweli wako na ile ragba ya kuja hapa, lakini unapata kuna wazazi ambao wanalazimisha mtu akasome, yani akafanya kitu ambacho yeye mwenyewe hajakuwa ni mwenye kuridhia.
Mhm.
Na ukiangalia hivi unapata mwanafunzi anakuwa ni mwenye kufanya utaratibu, lakini anafanya yani anajua ni mwenye kukimbia ama kukwepa kitu ili aweze kubaki nyumbani. Na ndio kuna wale ambao wanaweza kufika na kuna wale ambao wasioweza kufika.
Mhm.
Na zingine ambao utaratibu mwingine nafikiri ndugu yangu atakuwa ni mwenye kutuelezea kulingana na utaratibu ambao unakuwa ni mwenye kufuatwa.
Taratibu, tukisema taratibu zilizopo ambazo mtu anafaa kufanya ili ndo aje katika hii nchi kama Sudani ama kama anaenda nje. Kwanza kama alivyosema kakaangu, lazima vyeti vyako vihakikishwe kuwa kweli vyeti vyako ni sahihi na daraja ulionayo Unataka kwenda kufanya mathalan, unataka kufanya medicine, unaangaliwa medicine, unaenda kufanya nchi fulani.
Mhm.
Hapa Kenya ama hiyo nchi yako unayotoka, daraja hizo zinakuruhusu kufanya somo hilo hilo?
Mhm.
Kwa sababu watu wengi hufanya makosa haya, wanatoka bila kumaliza hizo taratibu, alafu wanaenda nchi za nje kufanya ile kozi anayotaka. Akirudi nyumbani akiangalia daraja zake, kwa sababu kitu cha kwanza kinaangaliwa katika nchi zetu kama nchi ya Kenya kwa mfano, ataangalia kwanza huyu amefanya kozi fulani.
Mm.
Kozi hii inatarajia mtu awe na grade fulani katika hesabu, grade fulani katika Kizungu, grade fulani katika physics. Sasa wewe utatoka na grade zako za chini, kwa sababu kuna nchi zingine ambazo grade zao haziko sawa na hizi za hiyo nchi yako. Ukienda ukiregea, wakiangalia majibu yako kama hayafiki kile kiwango kinachotarajiwa, degree yako inakataliwa.
Mhm.
Sasa kitu ambacho nataka kuhamasisha watu, hakikisheni kuwa mnamaliza zile taratibu zote zilizoko katika nchi zenu kabla mjenda kusoma nje, kwa sababu matatizo kama haya yanatokea, ndio mtu anasema degree ya nchi fulani haikubaliki, degree ya nchi fulani. Sio degree inayokataliwa, ni wewe kiwango chako cha shule ya upili ulichokuwa nacho hakikuruhusu kufanya ile degree uliyokwenda kuifanya katika nchi yako.
Okay. Swala hilo hilo la kuhusu grade tofauti tofauti.
Naam.
Wakati fulani tulikuwa tunajadili kuhusu kwa nini wanafunzi wengi wanapendelea kwenda kusoma katika shule za nje badala ya kusoma katika nchi yao.
Za nje, naam, naam.
Wengi yani aliyekuwa tunajadili naye akaweza kusema kwamba kwa sababu vile viwango vya kuweza kwenda kusoma katika shule za nje vinakuwa chini ukilinganisha na vile ambavyo viko katika nchi yao.
Naam.
Kwa mfano ile kusoma, kwa mfano kusomea udaktari katika nchi ya Kenya iko na viwango vya juu, lazima uwe na gredi za juu, sio?
Naam. Naam. Naam, sana sana.
Lakini ukiangalia katika nchi zingine kama yani kwa mfano hapa Sudan, iwe kwamba gredi zake ziko chini kuliko zile za kule nyumbani.
Naam. Naam. Hizo ziko Kenya, naam.
Je, sasa ukiangalia swali hilo la kwamba ni rahisi kwa nchi zingine kuweza kukubali wanafunzi, je, swala kama hilo sasa mtu utalichukuliaje ya kwamba ni rahisi, mimi grade yangu iko chini na naweza kubaliwa katika nchi kama ile. Je, itakuwa na hadhi sawasawa na yule mtu wa nyumbani?
Unajua katika wale watu waliokaa katika nchi yetu ya Kenya wanajua kuwa hawa wanaopata gredi kwa mfano B+ kwenda juu ndio watu wanaweza kufanya medicine katika nchi yetu, kwa sababu wanajua kiwango cha ule mtihani wenu mliofanya katika shule ya upili.
Naam.
Mtu aliyopata gredi hii yeye ndio ana uwezo, kwa sababu tushaona wingi sana wale walioiba mtihani kitambo nini, mtu anapata A anaenda kufanya udaktari kwa sababu yeye amelazimishwa na babake, umepata A lazima ufanye udaktari.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Anafanya udaktari, baada ya kwenda kama semesta mbili tatu inamshinda, anatoka anashindwa. Wengine wanashikwa na ugonjwa unaitwa stress, depression, kwa sababu amelazimishwa nyumbani. Kuna ule msukumo kuwa lazima uwe daktari, lakini yeye hawezi kwa sababu ameibia.
Naam.
Sasa wale watu waliweka viwango kuwa Kenya lazima uwe unafikisha kiwango fulani ndio wewe uweze kufanya somo fulani, walikuwa sio wajinga, walikuwa wanajua kwa nini. Sasa ndo nasema hii tabia ya kukwepa, kwa sababu ni kukwepa. Mtu anakwepa zile sharti zilizoko katika nchi yake ili aende nchi nyingine ambayo sharti ziko chini kidogo, ili aweze kufanya lile somo, akirudi nyumbani awe ameweza kufanya. Ni kitu ambacho kinazorotesha kwanza, kinazorotesha hali ya elimu katika nchi zetu, kwa sababu mtu unapata mtu amekuwa daktari lakini bado unaona kiwango chake cha udaktari bado hakijafikia pale kinapotarajiwa, kwa sababu yeye amepata grade ya chini, lakini amelazimishwa kufanya kitu ambacho kinataka mtu afanye kitu afanye akiwa na grade ya juu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Kaka yetu Rajab, ukiangalia hilo swala hususan kama vile wewe umeweza kusoma katika nchi ya Sudan, ukiangalia hilo swala la mambo na grade ya kwamba daktari kwa mfano kuna mmoja amepata A na kuna mwingine akapata mfano A minus, sio?
Naam. Mm.
Yule wa A akaingia udaktari Kenya, yule wa A minus ama akapata B plus akaingia udaktari Sudan, na watu wawili wakarudi kufanya kazi Kenya,
Naam.
Mm.
sio? Pengine wewe utaona kwamba kutakuwa na tofauti kati ya watu hawa wawili.
Kwanza masala ambayo umezungumzia, Lazima tuelewe kwamba kuna baadhi ya courses ama kuna baadhi ya degree ambayo inakuwa ni yenye kuhitaji yani umakini sana ama ubunifu sana. Sana sana udaktari, kama nilivyosema, ualimu na wanasheria na zinginezo. Sawa. Kwa hivyo ndio unaweza kuwa ni mwenye umefanya yani uhalifu fulani, unaona, umeiba mtihani ukapita, ukaweza kujiunga, lakini njia ya muongo kama wanavyosema Waswahili ni fupi.
Mfupi, naam, naam.
Unaona? Na kwanza tukiangalia masala kwamba mimi naweza kuzungumzia wanasheria kwanza. Kule nyumbani kuna matokeo fulani ama result fulani ama grade fulani lazima mwenyewe kwanza ufikishe. Sana sana ukiangalia kwanza wanasisitiza sana kwenye kizungu, lazima ukuwe umepata B kwenda mbele.
B plain, naam.
Naam.
Ushaona? Na wengi wetu wametoka nyumbani wako na chini ya ile ya B.
Chini ya B, naam.
Umeona? Na wanakuja hapo wanakuwa wenye kufanya hii yani course sheria.
Sheria
Alafu wanarudi nyumbani wakitarajia kwamba wanaweza kuwa ni wanasheria
Naam.
kama vile watu walivyo nyumbani.
kama watu walivyo nyumbani.
Naam.
Lakini ukifika kule wewe mwenyewe pia huja kuwa ni mtu ambao unaweza kufanya. Umeona? Na hii inakuwa ni nzuri kwa sababu mimi napendelea kwa sababu kuna masala kama yanakuwa ni yenye unaangalia maisha ya mtu. Umeona? Ndio wewe unaweza kumfunga mtu kwa haki ama unaweza kumfunga mtu kwa njia isiyokuwa ya haki. Na udaktari kwanza mimi napenda kwa sababu ndio utakuwa ni mwenye kuwepo, utakuja hapo utafanya njia zako mbili tatu uweze kufanikiwa, sio?
Naam.
Lakini watu wanavyosahau kwamba ukirudi nyumbani kuna mtihani lazima ukalie kama daktari iweze kupewa kama ile cheti ya kuweza yani kufanya yani kuwa daktari.
Fanya, naam.
Naam.
Sasa hapa ndo naona nafikiri watu wengi wanakuwa ni wenye kunaswa katika njia zao mbaya mbaya.
Nakamatwa, naam.
Sasa hili ni swala nzuri na kama alivyosema ndugu yangu, pia ningependa kuhamasisha watu kwamba kabla utoke nyumbani uje hapa, hakikisha kwamba ile course unakuwa ni mwenye kwenda kuifanya uko na zile qualities. Yani kuna zile vitu ambazo wewe mwenyewe unaweza kufanya. Lazima kuruhusu kwanza ufanye nyumbani, ikiwa uko sawa basi safiri.
Naam.
Usiwe ni mwenye kusafiri ukaja hapa miaka 5, karibu miaka yako 5 bure, ukirudi nyumbani uanze kutishia wenzako, kumbe wewe mwenyewe ndio uko na shida. So angalia, jiangalie nafsi yako mwanzo, alafu ndo uweze kuathiria watu wengine. Kwa hivyo usije hapa na matokeo mabaya, kesho utarajia uwe mtu mwingine katika jamii. Hatuwezi kubali, mimi mwenyewe pia siwezi kubali.
Ndiyo, lakini tukiangalia lile swala la kwamba mtu, yani elimu ni wewe mwanafunzi na kwamba unaweza jitafutia na unaweza ukafanya bidii. Kwa mfano mimi nilipata B+ kwa mfano, na nije hapa nichukuliwe na medicine, lakini nihangaike niseme mimi nataka kuwa daktari mzuri, nifanye bidii, lakini majibu yangu bado yako vile vile.
Naam. Naam.
Je, mtu kama huyo je?
Ndio maana kaka amesema ukirudi nyumbani lazima kuna mtihani. Sasa ule mtihani ndio utaweza kujulikana wewe kweli ni daktari ama wewe ni daktari wa mchezo. Ule mtihani ukiupita basi utakuwa umepita, julikana kweli labda alipitiliwa hapa chuo kikuu ama mchezo ulikuwa mwingi, lakini sasa hii amesoma na amepita.
Shule ya upili.
Sasa ndio uzuri wa ile mitihani kama unataka kuingia bodi, kwa sababu bodi karibu zote, kwa sababu wahandisi pia kuna yao Engineering Regulation Board, watu wa sheria pia nao wanao mitihani yao, watu wa daktari wanayo. Sasa zile kozi kubwa kubwa zote lazima uhakikishe kuwa wewe unafaa kuwa katika kozi ile ndio upewe cheti chako ama license.
Kwa hivyo yoyote yule ambaye anasoma katika nchi tofauti akirudi ni aende afanye mtihani kulingana na
Mtihani wa kupewa leseni ili aweze kufanya ile practice ambayo amesomea.
Amesomea.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, usiende mbali.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwanga wa Jamii, na moja kwa moja karibuni tena wageni katika studio.
Shukran.
Sasa kama tulivyoanza kuongelea kuhusu masuala ya wahitimu kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vikuu kutoka yani nchi za nje, kando na ile ambayo waliotokea, ile ambayo walizaliwa.
Naam, naam, naam.
Nataka nijue umesoma Sudan, umesoma Kiarabu, masomo mengi umesoma Kiarabu, kama sheria umesoma kwa Kiarabu, kama ni uhandisi umesoma Kiarabu, sio?
Soma. Naam, naam.
Sasa unawezaje kushughulika na hiyo hali ya kwamba umesoma Kiarabu, umefika nyumbani, nyumbani watu hawaongei Kiarabu, sio? Watu waongea Kizungu na Kiswahili, lakini maalumati mingi yenye umesoma kwa Kiarabu. Sasa je, una deal na vipi hali kama hii, hususan katika masuala ya lugha, na watu nyumbani wanaongea lugha tofauti tofauti, yani wanaongea lugha tofauti na hii uliosoma nayo Sudan?
Kwanza swala kama hilo ni nzuri, na ulivyosema kwamba masala ya lugha sawa.
Naam.
Kwanza ningependa kwamba mtu akifika hapa ujiweke katika yani marhala ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sasa niko yani mwanafunzi ambao nimekuwa katika international level, umeona?
Naam.
Na usiangalie kwamba nikisoma hapa Kiarabu basi nitakuwa ni mwenye kurudi Kenya. Si lazima urudi Kenya.
Mhm.
Nchi ziko mbalimbali ambazo unaweza enda kufanya kazi.
Kabisa, kabisa.
Mhm.
Na hii ni fursa ambayo umepewa. Kwa hivyo kuwa ni mwenye kufunguka akili. Usijiweke katika yani mimi nikitoka hapa nitarudi kule nyumbani na nitapata la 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 la.
Mhm.
Kwa hivyo angalia kwamba wewe mwenyewe tayari marhala yako pale uko juu zaidi, ushaona? Na uje katika yani kiwango ambacho tunasema kizungu yani you're marketable. Umeona? Unaweza kupata nini. Lakini kwa kurudi kwa swali lako kwamba tuangalie baadhi kujifananisha na ule mwanafunzi ambaye ako Kenya.
Naam.
Kweli ndio umesoma Kiarabu na ule anasoma Kizungu.
Mhm.
Na wewe mwenyewe unajua Kizungu, sio? Kwa hivyo unaweza kuwasiliana na wale ambao wako nyumbani. Sasa dunia iko yani imekuwa ni tunasema ni mtandao wa hiyo.
Mtandawazi, naam, naam.
Kuna WhatsApp, kuna Facebook. Kwa hivyo unaweza kuwasiliana na wale nyumbani. Wewe ni mwanasheria, tafuta mwanasheria mwenzako. Mwambie akutumie vitabu vya Kizungu uweze kusoma ili yani mkue katika yani hali moja hewa.
Hali moja. Mhm.
Kwa hivyo nilivyosema yani kwamba elimu kuna mwalimu, na alivyosema ndugu yangu 75% ni wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo yani mimi naona kwamba hilo si swala ngumu, kwa sababu mtu ukiwa ni mwenye kujipanga na ukiwa ni mwenye kufanya yani kufanya relation kwa wanavyosema nyumbani na hapa, basi utakuwa sawa, utapata changamoto yote.
Mhm.
Kwa hivyo siku zote mimi naweza sema kwamba ni wewe mwenyewe nafsi yako mwanzo, kisha uangalia masikini ndugu yangu ako na yani maoni gani.
Na mimi nikichangia katika hii mada ni kuwa changamoto zipo, kwa sababu ni kweli wewe umetoka nchi ambayo mnaongea lugha ya Kizungu, ukija hapa unatumia lugha nyingine tofauti kabisa ambayo hukutarajia, kwa sababu wingi sana kama sisi shule ya upili tuliosoma ilikuwa na lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu yenyewe ilikuwa tunasoma, unafika chuo kidato cha kwanza, kidato cha pili, alafu unachagua mbele unataka Kiarabu ama hutaki.
Mhm. Naam.
Sasa sisi tulikuwa tunasoma ile ni lazima chuo cha kwanza cha pili tuka drop.
Naam.
Sasa ile kuachana nayo tukajua maisha yetu haiwezi sitaitumia tena Kiarabu.
Hautatumia tena Kiarabu. Naam.
Kiarabu najua kusoma Qur'ani basi yatosha.
Mm.
Sasa kuja hapa ukuja kupata kuwa kumbe nilifanya mchezo kule nyuma. Sasa nimekuja hapa kile Kiarabu nilichokiacha ndio kinanipeleka mbio.
Mhm.
Sasa unapata tena tabu kubadilika tena kutoka lugha ya Kizungu kuja tena katika Kiarabu.
Naam.
Sasa unaenda sasa unaingia katika Kiarabu mpaka nafika muda kuwa kile Kizungu nacho pia kinaanza kutoroka. Sasa ikifika hali hiyo inakuwa tatizo, kwa sababu kama ulivyosema ukifika nyumbani kile Kiarabu hakitumiki.
Naam.
Kile Kiarabu hakitumiki, hata cheti chenyewe cha Kiarabu uweze usikitumie, utemea kile cha Kizungu peke yake.
Kweli?
Sasa kama wewe ni yako ni ya kurudi nyumbani, lazima usome Kizungu, kwa sababu kila kitu ambacho unafanya kama sisi hiyo kozi yetu tunafanya sisi, lazima kila kitu ni Kizungu.
Naam.
Maneno yanatumika ni Kizungu. Kama kakangu anaofanya sheria, ukiingia kotini tuongea Kizungu. Sasa kama ndio maana wakasema pia katika vitu wanavyoangalia ili wewe uwe mwanasheria ni Kizungu ni kitu cha kwanza kuangalia, kwa sababu kotini tuongea Kizungu.
Naam.
Sasa kama wewe umekuja hapa ulikuwa unajua Kizungu, kimepotea, umebaki Kiarabu, umerudi nyumbani hujui Kizungu, kwa ni tatizo.
Mhm.
Kwa hivyo changamoto kama hiyo ni kuwa sisi kama kakangu alivyosema, tuendelee kujinufaisha na utandawazi. Wale walioko nyumbani mnasoma nini? Kizungu nitumie na Kizungu na mimi nisome. Sasa ukishaelewa kutumia lugha zote mbili itakuwa bora zaidi, kama kakangu alivyosema, unaweza kupata kazi kwingine nchi ambayo inatumia Kiarabu. Sasa ikakuwa wewe uko na lugha zote mbili, Kiarabu na uko na Kizungu.
Mhm. Kizungu.
Kwa hivyo kupata hii changamoto ya lugha pia ina uzuri wake na ina ubaya wake. Kwa sababu ubaya uko kama wewe mwenyewe ni mvivu, kama hutaki kushughulika kushika ile lugha yako ambayo ulikuwa nayo toka kitambo mpaka umeisahau, umechukua hii mpya zamani umeisahau, ndio itakusumbua.
Mhm. Mhm.
Lakini ukichukua kwa uzuri, ukiwa una lugha zote mbili, itakusaidia wewe mwenyewe baadaye.
Mhm.
Naam.
Okay, kwa hivyo ni usome ile lugha yako ya nyumbani pia, yani ile kama kujikumbusha mara kwa mara ili isikupite, usiisahau.
Naam. Kabisa kabisa.
Sasa sawa, nimesoma, nimejikumbusha, naam, niko na Kiarabu changu, niko na Kizungu changu. Kwa mfano sasa kakaangu, umesoma sheria, sio? Aya, tumefika nyumbani sasa, tumerudi nyumbani na umehitimisha na cheti chako vizuri kabisa. Ni rahisi ama kuna ugumu gani wa kupata kazi kwa kutumia kile cheti chako cha kutoka huku na ile lugha yako ya Kiarabu na Kizungu chako pia?
Kwanza nitasema kwamba kabla hiyo mambo ya kazi, masala ya kazi, kama nilivyosema kuna yani courses tofauti tofauti, lakini ukiangalia kwanza wanasheria, kuna chuo lazima uende kwanza usome,
Mhm. Naam.
Naam.
ufanyiwe practice ndio uweze kuwa mwanasheria.
Naam. Naam kabisa.
Sasa tuanzie hapa kwanza. Umehitimu ndio, umefikisha yani matokeo yameweza, sawa. Umeingia katika kile chuo, sawa.
Mhm.
Sasa unapata changamoto unaweza kupata ni kwamba kuna watu wengi na watu ambao wamesoma kuna ile elimu yao ni pana, unaona. Na changamoto inakuja kwamba wewe hii miaka 5 ndio umeweza kufanya nini relation, kwamba wanasoma Kizungu ukasoma Kizungu, lakini kitu ambao umekosea ni kwamba kuna ile kufanya yani mazoea, yani practice, kuingia kotini kuzungumza Kizungu, lakini hapo unaingia kotini unazungumza Kiarabu.
Naam, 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 naam.
Kiarabu.
Kiarabu, naam.
Sasa hapo kwa kazi kuna changamoto.
Mhm.
Lugha ndo nitasema, lugha inaweza kutoa nje, unaona, lakini ukiangalia kwamba umefika pale na kazi utaipata, kwa sababu mimi nina imani kwamba kila kitu bwana ni mipango ya Mungu,
Kabisa,
Naam.
umeona.
kabisa.
Na shida ambayo inatukumba sisi vijana kwanza ni kwamba tuna haraka ya maisha, tuna haraka ya maisha sana, tunataka pesa haraka haraka.
Kweli.
Naam.
Kwa hivyo leo unapata mtu umetoka hapa, unaweka akili yako kwamba mimi kesho nikifika nyumbani nataka nipate kazi, nipate kazi ambayo inanilipa dola zaidi ya 2000. Wakati kusema kweli hiyo ni ndoto tu.
Naam.
Kila mtu ako na baraka yake kivyake.
Kabisa.
So mimi naweza sema kwamba kupata kazi kwanza ni wewe mwenyewe juhudi yako ulivyoiweka na ile imani yako ulivyoiweka.
Mhm.
Ushaona, kwa sababu lazima mitihani tupitie kama mwanadamu. Kwa hivyo unaweza pata changamoto mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ila mwaka wa nne ndio. Lakini kitu ambacho kinaweza kukumba watu wengi ni kwamba wanaweza wenye ku lose hope kama wanavyosema, yani mtu anakufa moyo yani.
Kweli.
Hapo kufa moyo ndio kukosa kwako kazi, lakini ukikuwa ni mwenye kuendelea sana, nafikiri mwisho yani utaweza kupata kile unachokitaka,
Kwa hivyo yani bila kung'ang'ana na bila kujiendeleza wewe mwenyewe kupata kazi kulingana na sasa kama course ulioifanya itakuwa ni ngumu.
kuweza kupata kazi.
Okay. Mhm. Kaka yetu, ukiangalia katika masuala ya madini na pale uliposomea wewe na experience yako, ni rahisi kupata kazi?
Naam. Naam. Kupata kazi kwanza, tukiangalia sana Kenya ama nchi za Afrika, wanachoangalia kwanza ni tajriba. Kusema wewe umetoka katika chuo kikuu afu uende nyumbani ukapate kazi itakuwa ni ngumu. Kwa sababu nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja alikuja akatuambia hapo, akimaliza chuo kikuu hujui lolote.
Mhm.
Kila ukiendelea kufanya kazi, kuingia zile workshop, kufanya nini, ndio utaanza kujua kumbe kitu hichi kinafanywa hivi, kinafanywa hivi.
Mhm.
Kwa sababu kuna watu ambao wako nyumbani hawajaingia hata klasi hata moja, lakini ukienda naye katika, sababu mimi nimefanya inaitwa internship katika kampuni ambao unaona mtu amemaliza darasa la 7, lakini vitu ambavyo anakutajia wewe mwenyewe unashangaa amevijua vipi, kwa sababu yeye ako na tajriba.
Mhm.
Kwa hivyo kitu ambacho ni muhimu ambacho nasema ni tajriba.
Mhm.
Wewe endelea kufanya hizi kozi ndogo ndogo, jishughulishe hapa, jishughulishe na pale, ndo kila ukikaa kwa muda mrefu ndo unaelewa kitu gani kinafanywa vipi, kinafanywa vipi. Kwa hivyo ukisema unataka kutoka hapa ukifika nyumbani ukapate kazi inayolipa pesa nyingi itakuwa ngumu, kwa sababu kazi nyingi sasa tukiangalia, kiulizia watu waliosoma sasa kusema kweli ni wingi, kwa sababu nchi yenyewe ya Kenya iko na vyuo vikuu zaidi ya 20.
Mhm. Mhm.
Na kila mwaka chuo kikuu kama cha Nairobi kinatoa watu 2000 kwa mwaka.
Ukiangalia katika hao 2000 kuna kama 50 wamehitimu katika uchimbaji wa madini.
Mhm.
Uchimbaji wa madini huo kuna kazi kwa mwaka labda zinatoka kazi tatu. Hao 50 sisi tumekuja chuo kikuu cha Nairobi peke yake kina 50. Chuo kingine kina 20, kile kina 5.
Mhm.
Sasa ukiangalia wewe kama unasema unataka kwenda kuchukua kazi kubwa itakuwa tatizo. Kwa hivyo kama ndugu yangu alivyosema, kwanza tuamini Mungu. Alafu pili bidii yako ndio itaonyesha, kwa sababu ukifika pale kama interview ukiangaliwa kwa huyu anachokisema, akiangaliwa huyu ako tofauti na hao wengine. Kwa hivyo akili yako na kazi yako ndio inasema kabisa.
Mhm. Okay. Kwa hivyo ni uwe mchangamfu.
Kwa hivyo mchangamfu, ukisema makaratasi yatakusaidia itakuwa ngumu.
Aiwa.
Muda wa kusaidiwa na makaratasi ulipita kitambo. Kitambo sana.
Okay. Hapo awali tuliweza kusema kwamba tukifika hususan kama ni uhandisi, kama ni daktari, yani tukifika pale kuna mtihani ambao watu wengi wanaenda kufanya ili uweze kupata ile license. Na bado si license hapo, ni ile kwamba umefika ufanye mtihani ndio ukubaliwe kufanya internship katika ile nchi ambayo, yani nchi yako wewe.
Naam, naam. Naam.
Sasa tukiangalia hili swala na katika pia ile kupata kile cheti ama ile license ya kwamba unaweza endelea na kile ambacho umekisomea, na tukiangalia tumetoka nchi za nje, je, ni jambo rahisi kwa mtu ambaye amesomea nje kupata ile license ama inakuwa ni jambo gumu kwake yeye kuipata ukilinganisha na mtu ambaye amesoma pale pale ndani ya Kenya?
Katika swala hilo na siwezi sema ni rahisi wala usemi ni gumu, kwa sababu kama tulivyoongea awali ni kuwa kitu cha kwanza ambacho wanaangalia ni zile alama zako. Mtu aliyosoma Kenya anajulikana alama zake ziko sawa, ndio maana chuo kikuu kilicho Kenya kimemkubali bila tatizo lolote kufanya hii.
Naam.
Sasa wewe ukija na cheti chako kutoka nchi ya nje, lazima kitaangaliwa kwanza kile cheti chako kwanza, yale masomo yaliyomo pale ndani.
Naam.
Ni haya yanafanywa huku Kenya, yako sawa? Haya ni sawa.
Mhm.
Baadaye wanafuata cheti chako cha shule ya upili. Kinawiana na matakwa ya nchi kuwa huyu amefanya uhandisi. Uhandisi unataka uwe na B ya maths, B ya physics, B ya chemistry. Uko nazo? Haya, uko nazo sawa, utaendelea mbele. Kama huna basi itakuwa ngumu kwako.
Mhm.
Kwa hivyo ugumu wa mtu kutoka Kenya na mtu kutoka ile nchi yako uliopo na nchi ambayo umesomea nje ni wewe mwenyewe.
Mm.
Ima unatimiza masharti yanayotakikana na nchi yako ama utimizi. Kama unatimiza itakuwa rahisi kwako, kama utimizi itakuwa magumu kwako kabisa.
Mhm. Kwa hivyo kama hujatimiza kwa mfano, yani kwa mfano umesoma sawa, umepita na umeweza kufikia kile kiwango ambacho kinatakikana katika ile nchi yako sawa, lakini kwa mfano kuna somo ambalo haliko. Kwa mfano kuna somo katika law, kwa mfano kusomea history ya nani sijui katika masuala kama hayo.
Naam.
Je, ni unaweza jisaidiaje?
Kweli kuna wanafunzi wengi ambao wamekuwa ni wenye kuhitimu masomo yao na warudi nyumbani, na kuna baadhi ya mada ambazo hazipo, lakini nafikiri sheria ama yani wizara ambayo inaangalia hii masala ya elimu kwamba mtu kama hauna mada fulani ama hauna somo fulani, ndio kuna miezi 6 ambayo lazima uende usome hicho mada,
Hazipo. Naam.
Jamani, naam.
ufanye mtihani upite, kisha kiongeze katika ile shahada yako, basi hapo utaweza kuendelea.
Naam.
Lakini kama alivyosema, kuna zile alama ambazo wewe lazima kwanza upate.
Mhm.
Hauna hizi alama, wewe unatarajia vipi kusaidika? Ushaona?
Kwa ngumu.
Ndio itakuwa ngumu, kwa sababu utarajia vipi kunywa chai? Wewe mwenyewe unapenda sukari na hauna sukari, utainywa ile chai?
Haiwezekani.
Hauwezi. Kwa hivyo lazima uwe na sukari, uwe na chai na majani uweze kunywa ile chai.
Itakushinda. Mhm.
Ndio hivyo yani. Kwa hivyo watu wenyewe wajipange kwanza ndio waweze kuendelea mbele katika maisha yao.
Kijana ni kujituma.
Aiwa.
Okay. Sasa tukimalizia swali la mwisho, je, serikali inasaidia vipi mwanafunzi anayekwenda nje
Aiwa.
kusoma?
Kweli serikali kwanza inacheza, kuna asilimia kubwa inayochangia katika kusaidia mwanafunzi. Kukupa wewe ruhusa kuondoka ni kukusaidia mwanzo kama mwanafunzi.
Naam, naam.
Na hii kwanza ndo jambo nzuri kwanza, kukupa ile ruhusa kuondoka, hiyo ndo kwanza naona kwamba ni jambo nzuri ambayo imekuwa ni yenye kusaidia mwanafunzi.
Mhm.
Na kweli mimi naweza kusema hiyo kukupa ruhusa kwanza ndo aslan ndo imekupa kwanza yani fursa.
Mhm.
Naam, serikali inatusaidia kwa sababu kwanza tuwekee vigezo ambavyo ni vikali kuwa tusiweze kusoma katika nchi za nje. Wewe ukiwa una uwezo wa kwenda kusoma nje, unapewa ruhusa kwenda ukasome kule. Na pia kuna ubalozi ulioko katika zile nchi za nje ambao ukiwa na tatizo lolote inakusaidia. Kwa hivyo wote ni usaidizi wa serikali.
Wa serikali.
Naam.
Okay.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na kama tulivyoambiwa, kijana ni kujituma. Usione kama makaratasi yako yanatosha, jitume ili uweze kufanikiwa. Naitwa Naila Khamis, tupatane tena kesho. Shukran.